Ya mwili wake ya uhai. Amen.
Amen.
Iko hai tu. Nimekuona Yesu ukifanya makuu, ukibadilisha, ukifufua, ukiponya vidonda, ukiunganisha mifupa kupitia kwa damu yako. Bwana Yesu Mfalme, na kushukuru ni kwa ajili ya umejawa na uzuri. Baba yangu, masaa ni yako Mfalme matakatifu sana, na hata juu mbinguni Bwana Yesu. E Mfalme, iwe ambaye unalaa damu yako ina mwili wako kwa ajili ya watu wako ulimwenguni kote. Yesu, masaa tunaposogea Bwana Yesu Mfalme, Yesu wangu Mfalme, napotazama sioni divai, macho yangu haya inaona Bwana Yesu damu yako ya uhai. Bwana Yesu mtakatifu, masaa tunapohusika kwa kutumia damu yako imebeba uhai wako. Yesu wangu, tufanane na wewe vile ambavyo Bwana Yesu umeniambia kwamba uhai wa kiumbe uko kwenye damu. Damu yako hii Bwana Yesu iko na uhai wako Mungu. Wakati tunatumia Yesu Kristo ikiingia ndani ya miili yetu, nayo vile vile damu yetu ifanane na damu yako. Uhai wako ufanane Bwana Yesu ndani yetu ukaingie, tuishi tufanane na wewe Kristo vile ulivyo. Yesu wangu, damu yako ina mauti, mauti ikaondolewe. Damu yako ina magonjwa, magonjwa yote ikaondolewe. Damu yako ina Bwana Yesu uzito, haina roho yoyote Bwana Yesu chafu, maroho yote machafu ikaondolewe na damu yako, tufanane vile ulivyo. Nyama ya mwili wako hii Bwana Yesu Mfalme, napotazama naona vipande vipande vilivyo hai. Rafiki yangu, masaa na majira haya, Yesu wangu, tunapomega na kumenya mwili wako Bwana Yesu, tufanye wewe vile ulivyo tu. Mwili wako uko na uhai, mwili wako una vidonda, mwili wako una kansa, mwili wako Bwana Yesu hauna uvimbe, mwili wako hauna utasa, mwili wako hauna ndoto chafu, mwili wako una matatizo yote ya figo, hauna matatizo yote ya mapafu. Mwili wako uko na uzima na uko hai. Rafiki yangu, tunapohusika tufanye vile ulivyo, mwili yetu ifanye mwili wako vile ulivyo. Tuponye Bwana Yesu, fufua watu wako Bwana Yesu, ondoa wako, ponya, fungua, weka watu wako huru kwa jina la Kristo Yesu. Bariki mwili wako na damu yako unapotumia. Amen. Amen. Wacha tupeane kwa damu. Tupeane kwa damu. Damu ya Yesu iliyomwagika
Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Iliyomwagika inaweza mambo yote. Inaweza mambo yote. Inaweza mambo yote.
Mambo yote.
Inaweza mambo yote.
Mambo yote.
Inaweza mambo yote.
Mambo yote.
Inaweza kutufungua.
Inaweza mambo yote.
Inaweza kutuponya.
Inaweza mambo yote.
Inaweza kutukomboa.
Inaweza mambo yote.
Inaweza kutukomboa.
Inaweza mambo yote.
Inaweza kutufungua.
Inaweza mambo yote.
Inaweza kutukomboa.
Inaweza mambo yote.
Inaweza kutuponya.
Inaweza mambo yote.
Inaweza kutufungua.
Inaweza mambo yote.
Na laana zote Yesu Kristo atatukomboa kupitia kwa damu yake. Kupitia kwa damu yake tufunguliwe na Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Iondoe laana zote. Haina laana. Amen.
Amen.
Natamani sana fungue nami katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu kifungu cha 26. Open with me the book of Matthew 26 verse 6.
Matthew 26 and verse 26. And as they were eating, Jesus took bread, blessed and broke it, and gave it to the disciples and said, "Take, eat, this is my body." Inacho kipande cha nyama ya mwili wa Yesu Kristo. Ni uhai wake moja kwa moja. Waona kipande cha mkate, naona kipande cha nyama ya Yesu ya uhai. Hiki kipande, Baba yangu, nakushukuru. Nakushukuru Mungu wangu kwa ajili ya hiki kipande cha nyama mwili wako. Baba yangu, hakina vidonda, hakina mauti, hakina kansa, kiko na uhai. Hakina masikini, kiko na utajiri. Hakuna giza, Yesu wangu, naona mwanga wa uhai, nyota nzuri ya utawala. Yesu wangu, e Mfalme, tunapohusika kutumia kipande cha nyama mwili wako, Baba yangu, tukafanane nawe vile ulivyo. Mara hii tu Yesu, rejesha maisha ya watu wako kupitia kwa kutumia kipande cha nyama ya mwili wako tunapotumia. Yesu wangu, tubariki zaidi kwa jina lako. Amen. Tumia hicho kipande cha nyama ya Yesu Kristo. Jamani, ujue kile ambacho unaweka kwa kinywa chako ni nyama, si mkate ya Mungu. Fanana na yeye. Verse 27 and 28. Then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins." Amen.
Amen.
Kwa ajili ya ukombozi wa dhambi zetu. Ile hicho kikombe cha damu ya Yesu. Hii kitu iko na nguvu nyingi sana. Naisikia, naiona, ni ya Mungu. Amen. Nasikia hizo nguvu zake, naona hizo nguvu zake ni za Mungu mwenyewe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ee Yesu wangu, Yesu wewe ni mkuu sana. Nguvu zako zatawala ulimwengu, zatawala anga zote, zatawala mbinguni. Yesu, tunaposhika kwa kikombe hiki cha damu yako Yehova, tukatawale mbinguni, anga zote na ulimwenguni vile ulivyotawala. Vile Bwana Yesu, hata sasa Kristo hauna uchafu, uchafu wote utolewe, laana zote zikavunjwe, talaka zote zikavunjwe, mizigo yote mizito ikatuliwe. Yesu Kristo, mauti ikapigwe na ikauliwe na damu yako hii. Magonjwa yote ya mauti, ajali zote na visirani vyote vikaishe kupitia kwa damu tunaposika. Yesu, nakushukuru kwa ajili ya damu yako tunaposika. E Baba, tenda hata kwa ghafla kwa utukufu wako. Amen. Tumia popote palipo. Ianze kazi sasa hivi. Ni damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Ya Yesu iliyomwagika
Inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza kuturejesha.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Haleluya. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza kutawala.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Tukatawale hata kazi inaweza mambo yote, inaweza mambo yote,
Inaweza mambo yote. Oh, inaweza mambo yote.
inaweza mambo yote,
Inaweza mambo yote.
inaweza mambo yote.
Inaweza mambo yote.
Haleluya. Inaweza kutufungua vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vyote na vikatike kwenu.
Inaweza mambo yote. Inaweza mambo yote.
Ambaye uko na mgonjwa mtaje tu, ambaye uko na kitu chochote kile unatamani Yesu akufanyie sasa hivi, kitaje kwa kinywa chako tu, kitaje kwa kinywa chako cha Masaya, na hiyo damu ya Yesu Kristo itafika huko na itafanya hayo, itafika, itasuluhisha, itafika, itarekesha, itafika vile ambavyo imefika kule nyumbani, na itaregeshwa na itafunika. Haleluya!
Amen.
Mama, kwa miguu yako na mwamini Yesu Kristo kwa kile ambacho ameweka ndani yako ni moto, kiko hai, kikate shida, kikate, kifunge mashimo yote iliyochimbwa, mitego yote ikaumbuliwe tu. Bwana Yesu wa maajabu. Na hata sasa ameanza kazi, na hata sasa ameanza kazi tu. Rudia maneno yako kwa kinywa chako, rudia maneno haya kwa kinywa chako mstari. Ukiwa uko na mchawi nyumbani, hebu mtaje. Amen.
Amen.
Mtaje tu. Yesu ana huruma na ambao wanapitisha watu wake mapito. Amen.
Amen.
Amen. Ana huruma na wachawi vile mimi sina huruma na wao vile vile. Amen. Madhabahu haya haihurumii wachawi. Mungu akaniambia kwamba wapende, lakini ambao ni vichwa ngumu na ni sugu na bado wanazidi kutafuta mtu wa madhabahu haya, jamani, hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Taja ambacho unatamani Yesu akufanyie sasa hivi. Ukiwa na mgonjwa, taja. Unajua moyo wako, unajua tabia moyo wako. Inua mikono yako yote miwili juu masaa haya. Na rudia maneno haya kwa kinywa chako. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Sema, kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka na nimewekwa huru, na nimewekwa huru.
Kuanzia leo, leo nimeokoka, nimewekwa huru, nimewekwa huru.
Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, chochote ndani yangu kilichopangwa, kilichopandwa na kikatumwa wala kujituma, masaa haya kianze kuuliwa na damu yako, kianze kukufa, kikufe, kikufe, kiuliwe na damu yako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, chochote ndani yangu kilichopangwa, kilichopangwa na ikatumwa wala kujituma, masaa haya kianze kuuliwa na damu ya Yesu, kianze kufa masaa haya katika jina Kristo Yesu, kabisa kwa jina la Yesu chochote Yesu, chochote kila mwovu shetani kuliwa masaa katika jina la Yesu Kristo.
Mtu akutaje chochote ndani ya moyo wako, unajua tatizo, kikwazo chochote kitaje ndani ya moyo wako, na masaa Mungu wa mbinguni atafikia yeyote yule, yeyote yule ambaye anakutesa masaa atakuteseka, yeyote yule ambaye amekupatia aanze kuteseka, mapito yako yake na hata zaidi ya kuchezewa na madhabahu katika jina la Yesu Kristo, na kila roho iliyo ndani yetu, na kila roho iliyo ndani yetu, masaa haya na majira haya, Bwana Yesu atembee ndani ya watu wake, aondoe mapigo yote, aondoe mapigo kupitia kwa damu yake na mwili wake, kupitia kwa damu yake na mwili wake, kupitia kwa damu yake na mwili wake.
Anza kuteseka yote aliyonipangia katika jina la Yesu Kristo. Yes, Lord. Amen. Yesu, Yesu wangu aliyepangwa Yesu wangu kunifilisisha, naleta mbele zako Yesu, zako Yesu, jina la Yesu. Mapigo Yesu wangu, maroho yote jina la Yesu. Yes, Lord.
Wagonjwa wapone, magonjwa ya kansa itoke, magonjwa ya arthritis inakaushwa Kupitia kwa damu ya Yesu Kristo mwili wa Yesu, magonjwa ikauke, magonjwa ikauke.
Jina la Yesu Yesu wangu, Yesu wangu, Damu katika zote katika jina la Yesu Kristo.
In Kristo Yesu, mauti sio sehemu yenu, mauti sio sehemu yenu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mauti inakaushwa na damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Sasa mauti kwa damu ya Yesu. Baba yangu
Makaburi mbele yenu imezibwa na Yesu. In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu
Pokeeni nguvu za Mungu tena. Pokeeni nguvu za Mungu kupitia kwa damu yake. In the mighty name of Jesus.
Yes.
Makaburi kifungwa, makaburi kifungwa, munaletewa wana wenu wakiwa wanang'aa kama watoto, watoto na vizazi vyenu ving'ae.
Lord. Yes. Yes.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
In the mighty name of Jesus.
Yesu, Yesu.
Yesu kupitia kwenu anaandaa njia, anaandaa njia, njia nzuri ya uzima, njia nzuri ya mwanga kwa watoto wenu, kwa vizazi vyenu, kwa yeyote ambaye ametajwa hapa, katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes, Lord. Katika jina la Yesu. Yes, Lord. Yes. Asante Yesu.
Damu ya Yesu Kristo haina huruma na chochote yule ambaye amekutegea mitego yote iwanase wenyewe kupitia kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu, waingie kwenye hizo mitego za mauti, wapigwe na maji, wapigwe na mitego ya mauti wenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Nazo na Yesu, Yesu. Yes. Yes. Waliokusudia katika jina la Yesu Kristo.
Mitego yote ambayo umewekewa wananasa wenyewe, damu ya Yesu inawaingiza wenyewe ndani ya makaburi, ndani ya kufilisika, wafilisike wao, wakose kazi wao, nyinyi mpate promotion, nyinyi ongezeko kwa biashara zenu, nyinyi wana wenu wawe sportifu, wawe kama nyota zenu, wang'ae kama jua, wazike wao, na nyinyi mkaishi chini ya kivuli cha madhabahu.
Yes. Yes. Jina la Yesu. Mwenyewe. Yes, Lord. Jina la Yesu. Yes. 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 Yes, Lord.
Ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu.
Yes, Lord. Asante Yesu.
Makaburi kwa wana wao, makaburi kwao, wazike wao, walaze wao, nyinyi mfanikiwe, nyinyi mkaishi kuishi, biashara zenu zione ongezeko, kazini mwana cheo, katika jina la Yesu.
Yes. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Yes. Katika jina la Yesu Kristo.
Wakose wao, mupate nyinyi.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante, asante Mfalme, asante kimbilio lako. Yesu wangu, nakushukuru na kuabudu zaidi hata na kuabudu. Yesu, macho yangu yanachotazama. Yesu, unaanza tena kuumba upya maisha ya wanadamu, maisha ya watu wako. Unakaa Yesu katikati yao, unatengeneza tena nyumba kama vile nesti ndege, nyumba ya ndege. Yesu katikati yao. Asante Bwana Yesu kwa kuumba tena nyumba hii, urejesho wako Bwana Yesu, umewaleta watu pamoja na unatengeneza Yesu Kristo nyumba yao. Yesu nakushukuru, macho yangu yanaona makuu yako na maajabu yako. Na Bwana Yesu, vile kiota cha ndege vile Bwana Yesu ambacho umeutengeneza, chini yake ni mwanga, juu ni mwanga, pande mbili ni mwanga. Uwe ni ulinzi wako Bwana Yesu kutoka juu chini, Kristo na pembe zote, wewe ndio mlinzi. Yesu ni asante kwa kutengeneza Yesu Kristo nyumba imara tena. Kwa rafiki yangu nakushukuru, ninakuabudu kwa ajili ya baba yangu ni asante. Wewe ndiye Baba unaponya ndoa, wewe ndio unarejesha na kuumba tena. Yesu ni asante kwa urejesho wako katika nyumba hii. Yesu ni asante. Umungu umwamba madhabahuni pako jitwalie heshima zote na utukufu. Asante kwa urejesho wako Yesu Kristo. Kiota hiki ndani yake mfalme umeweka majani mawili ndani ya kiota hiki, ni Matunda yako, Baba yangu mtakatifu, sina cha kukupa, changu ni kutazama na kuona maajabu yako machoni pangu. Bwana Yesu, mayai mawili ni watoto wako, vile vile Kristo. Mayai haya moja linakuwa kwa mapema kushinda nyingine. Bwana Yesu kuwa kwake Yesu Kristo, uzao wako, uzao wake Yesu umefunika na uzao wako huu, uzao wake umefunika mara nyingine tena kiota hiki. Yesu Kristo ni chako. Baba yangu, nakushukuru zaidi ya yote. Bwana Yesu, ilo yai nyingine tayari imefunguka, imetoa mazao yake. Vile vile mazao haya Yesu wangu yamekuwa, na vile ambavyo yamekuwa, e Mfalme, Baba yangu, wewe ndiwe mlinzi, mwanga wako uhai. Bwana Yesu, watoto wao umebariki wao, umetengeneza kiota hiki, matunda yao haya Bwana Yesu, na uzao wake huu na uzao mwingine na mwingine na mwingine na mwingine, kizazi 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 hadi kizazi, kizazi ambacho Yesu sio mwisho wake. Bwana Yesu, tukibariki kiko kwenye huu mwanga kuanzia juu na kutoka chini na pande zote mbili, mwanga wa uhai. Yesu, ni asante kwa kuponya watu wako hawa na nyumba hii, kuijenga tena na kuponya watoto wako, kuponya uzao, kuponya kizazi chao, kizazi kizazi kizazi. Yesu, nikupende. Na baada ya hayo, Baba yangu, kwenye nyayo zako, mikono yako miwili, Bwana Yesu, wewe ndiwe ambaye unabeba kiota hiki kwenda kwa mikono yako miwili, wewe ndiwe kwa madhabahuni pako. Na kushukuru nilipata madhabahuni pako madhabahu kwa haya Bwana Yesu ambayo unafanya kwa ajili ya watu wako. Yesu amekuamini madhabahuni pako madhabahu haya ndio unawafanyia siku ya leo, haya ndio Bwana Yesu unawapa kizazi hadi kizazi hadi kizazi kizazi. Baba yangu, sio mwisho wake, ni matunda mema, ni ufanisi, ni makali mazuri, ni mashamba, ni nyota nzuri peke yake ambazo zinachipuka kwenye kizazi hiki. Yesu, siku zote zitakuendelesha. Bwana Yesu ndiye ambaye anaponya ndoa, umeiponya ndoa hii. Kristo ni kwa utukufu wako. Baba yangu, nakushukuru na kuinua zaidi Bwana Yesu nakuabudu. Yesu Kristo, nafunika kila ambacho umeachilia kwa watu wako na ukingo wa moto wa madhabahu. Yesu wako milele na milele. Bwana Yesu atakayewinda nyumba hii yako ambayo umejenga mwenyewe, Yesu na matunda yake haya akufe na mapema, minyororo yote mwenyewe umeikata na umeondolea hiyo giza, na Yesu unawaundia tena hii nyumba mwenyewe umeijenga, na Yesu mwanga wako wa Kristo roho itakaotumwa kwa ajili ya kuharibu nyumba hii, Yesu itoweke mapema, ibakie mavumbi kabla haijaanza kazi yake. Bwana Yesu, wawe shuhuda, nyumba ikawe shuhuda kwa watu wengi ulimwenguni. Baba yangu, kila ambacho hapa ni kwa utukufu wako. Bwana Yesu, tukilinda madhabahuni pako katika jina la Yesu Kristo. Yesu nabariki, nabariki, nabariki.
Hiyo ndio itabakia ya milele katika jina la Yesu Kristo. Na uzao wao vizazi hadi vizazi, mwenyewe umepatia, mwenyewe umetengeneza hiyo mashine. In Jesus' mighty name. Watembeapo uhai, watakanyagapo mwanga, waishivyo mwanga, watoto wa vile vile watembeapo mwangaza wa uhai, walalapo, waishivyo, wasokiwa shuleni, wakiwa popote pale walipo, hata Kibwezi Mfalme, mwanga wako uhai. Kristo wewe ndiwe ukatende wayaone haya na yaanze kazi sasa hivi, vile damu yako imeanza kazi ndani yao. Wamekuja kwa ajili ya kuponya ndoa zao. Yesu jitengeneze mwenyewe nyumba hii, jitwalishe utukufu, sifa zote zikurudie Kristo. Yesu nabariki ndoa, nabariki Bwana Yesu Kristo, nabariki nyumba yako, nabariki watu wako, nabariki kwa kile ambacho umekifanya kwa watu wako siku ya leo. Yesu unaondoa mauti kwao, umezika kaburi, umefunika kaburi ya mauti mbele yao chini ya nyayo za Yesu. Yesu na mwanao umempa uhai na uzima, na ambaye alikuwa amemwekea makaburi ni mitego ya mauti. Bwana Yesu, kaburi umefunga na mwanao umemlinda. Yesu ambaye alikuwa amepanga roho iliyokuwa inamtafuta mauti imefanya mavumbi kupitia kwa damu yako. Mwili wake una mauti, mwili wake una magonjwa, mwili wake umejawa na uhai na uzima. Mwangaza wako tu kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye wayo wake. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya matendo yako tu ya ajabu na kutisha. Yesu, nabariki watu wako, nabariki, nabariki, nabariki watu wa Mungu. Barikiwe, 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 nabariki, nabariki na baraka za madhabahu haya, nami nitaandamana na nyinyi, mwonje uzuri wake, utamu wake, amani yake, heshima yake, kibali chake.